Nyinyi wawili ambao mnaweka nadhiri za kwanza leo, hilo linawahusu zaidi. Kuna vitu ambavyo mwanzoni pale nilisema, nilikuwa namuuliza paroko, ukiachia mbuzi wakipotea utakuwa wamewapoteza, na ukubali hilo ili upate kingine. Kuna sacrifice, sadaka. Sasa moja ya vitu ambavyo nianze kuambia sasa hivi, kama mjaambiwa na mama mlezi, najua vijana mnapenda sana simu siku hizi, sawa? Simu hizi. Sasa hizi simu mama zimeleta matatizo. Kuna watu wameacha utawa kwa sababu hizi simu. Unaambiwa wewe ni juniorati, simu hakuna, unasema hata mimi naondoka. Na wameondoka, mkuje kuniaga eh. Sasa mjue hilo. Hilo unaachia, una sacrifice kwa muda utakaokuwa katika malezi ya mwanzo. Mjue kabisa. Sio kesho ukasema, oh, mama mkuu ameninyima simu sasa mimi naondoka. Si nimeshakwambia, wewe ukiona ni ngumu useme hapa hapa kabla tujaenda mbali zaidi. Kabisa. Hilo la kwanza. La pili, kuna hii nadhiri ya useja. Kuishi maisha ambayo hayana familia wala mume wala yote anayefanania huko, ndio maana yake. Haki ya wewe kuwa mama ni haki yako kabisa. Na ndio maana Mwenyezi anapoumba Adamu na Hawa kule bustani anawaambia zaidi muongezeke mkajaze dunia. Na watu wengine wao wanatumia sentence hiyo kuambia masista, nyinyi masista msome hii sentence, sababu gani sasa mwende kujaza dunia? Na wajamaa wanaambiwa vile vile. Ni haki yako ya msingi. Lakini kwa utashi wako na uhuru wako anasema natolea niwe huru zaidi kuwatumikia hawa wote. Niwe na wote hao na wawe waume zangu, wawe watoto wangu, wawe mama zangu. Ndio maana kiroho. Nayo sio rahisi pia. Si rahisi kwa sababu ya tulivyoumbwa. Na inahitaji sadaka kubwa. Kuvua viatu. Kuna swala la ufukara. Na tena nyingine mtakayoweka leo na wengine ndio ya jumla. Na ufukara maana yake kuwa na vitu vyote kwa pamoja. Ndio somo la pili mmesikia. Kama walivyofanya wale Wakristo mwanzo, waliweka vitu vyao pamoja, wakauza, wakaweka pamoja, wakachukua kwenye kapu kufuatana na mahitaji. Hapo ndio kazi inakuja ngumu. Kwamba hutakuwa na akaunti yako peke yako unless kwa kesi maalum. Na unachopata unaweka kwa mama nyumba au mama mkuu, halafu kutoka pale tunatumia wote, si ndio? Sasa kwenye kutumia wote ndio tatizo linaanzaga pale. Kuna baba mmoja alikuwa anaitwa Askofu Moleka Rulenge Ngara kule karibu na Uganda kule. Alianzisha jumuiya anaitwa Mshikamano. Akachukua familia za kawaida wakakutana kule, wengine walikuwa masista, wengine walikuwa mabrother, wengine walikuwa ndoa, wakawa wanaishi pamoja kama kijiji cha ujamaa hivi. Wanaofanya kazi wanaleta mshahara, wanaolima wanaleta mahindi yao. Haya, wanatumia pamoja. Lakini wazo lile halikwenda mbali. Walianza kuvurugana. Kwa nini? Mama mmoja anakwenda kwa yule mtunza nyumba anamwambia mimi naomba kitenge kimeisha. Anapewa kitenge. Akitoka mwenzake akiona anasema, wewe umepewa kitenge, mimi sijapewa. Naye anaenda, nataka kitenge. Lakini mama uhitaji kitenge. Mbona umempa fulani? Oh. Fujo kaanza. Wengine wana mshahara wakawa wanakata nusu au robo tu ndio analeta kwenye mfuko ule jumuiya. Nyingine anaweka. Kwa hiyo watu wanashangaa, mbona yule tumekwenda kuchukua maharage wote, lakini mbona nyumba ile wanakula kuku kila siku? Inakuwaje sasa wanapata? Kwa hiyo wakavurugana, wakavurugana, ikaishia. Mshikamano ukaishia kabisa. Mshikamano ukaishia. Sasa sisi kwetu na sisi ndio kwamba hiyo ipo. Na wazazi sana na ndugu kujua hiyo. Kwa sababu utakapotoa kitu zawadi kwa mtoto wako, unampa kanga, unampa kitenge, usishangae hata kabla mjaondoka hapo ukaona sister mwingine amejifunga na sio mtoto wako. Alafu kwanza sasa, we kanga nimemletea wewe nani, kwa nini umemnyang'anya mtoto? Tafadhali mama. Ndio utawa. Tunashirikiana vitu. Sawa eh?
Na wazazi mnanisikia? Sio kafikiri kwamba napeleka nje mtoto wangu tu, nikiona kwa mwingine namkamata. Hata mtawa tunashirikiana na tunachukua kwenye mfuko kufuatana na mahitaji. Sawa? Tumeelewana? Nirudi kwenu wazazi. Iko siku mtaona hawa watoto wenu wanafanya kitu fulani, labda ni mwalimu mahali fulani au sijui ni nini, na unajua kabisa huyu ana kazi anayofanya anapata mshahara, ana kamshahara huyu. Sasa kule nyumbani kuna mdogo wake anataka kwenda shule au nyumba imeanza kuvuja, break ya kwanza utawani, we sister, mdogo wako anaenda shule, ada tafadhali. Hawana anachopata si chake, ni cha nani? Tumeelewana jamani? Tafadhali sana. Na ikitokea, najua wataishi sana hawa, wataishi sana. Lakini ikitokea kwamba Mungu anamchukua, hiyo matatizo yanayapataga kweli mimi. Inapokuwa padre amefariki au brother. Wanakuja familia yote macho makubwa. Ndugu yetu alikuwa na gari, tunaomba ile gari. Na suti alikuwa nazo, tunaomba. Tulienda kwake alikuwa na television, tunaomba. Yaani wanadai hao. Sasa nawaambia jamani, huyu ndio alikuwa kanisani, alivyokuwa navyo ndivyo kanisani, ho hawaelewi. Sasa wazazi muelewe na ndugu, mnanisikia? Ukimwona na vitu ndugu yangu ni vya shirika. Halafu pia napoongea kuhusu mshikamano na kuishi maisha ya jumuiya ambayo nilikuwa nasema ile somo la pili, masista wangu mnaoweka nadhiri leo na mtakaoweka za daima, nyinyi kama familia, na katika familia hamwezi kufanya kazi yote moja wote, haiwezekani. Katika familia kuna watu wanafanya kazi mbalimbali, ndio ile. Na ninyi utawani ni hivyo hivyo. Uridhike kufanya ile kazi ambayo Mungu amekupa kipaji na ambayo umepangiwa na viongozi wako. Naomba sana. Kwa sababu hilo hasa vijana, naomba mjue hilo. Wengine wakiingia anataka aende shule kesho haraka sana chuo, alafu basi afanye kazi. Kazi zote lazima zifanyike eti. Hata wale nguruwe lazima wapige mswaki, lazima fulani akapige mswaki. Sasa wote unataka itawezekana wapi? Sasa tuelewane hilo. Sasa sema wananionea mimi, wananipangia. Ndio utaratibu, ndio utawa wenyewe. Utawa wenyewe. Na uone fahari na furaha kufanya kile unachofanya. Uone fahari kwamba nachangia uwepo wa shirika langu. Nadhani tumeelewana. Pamoja na kazi, mtu ambaye alikuwa hodari sana katika kazi, mtawa, nadhani mnamfahamu Mzee Benedicto, ambaye alisema ora et labora, si ndio? Maana yake nini? Sala na kazi. Sawa kabisa, tuchape kazi lakini tusisahau sala. Naomba sana. Hatari inakuwa kubwa sana, kubwa tu. Unachapa kazi, unachapa kazi, unachoka kweli, alafu unasema hii inatosha tu, si Mungu anaona nimeshafanya kazi. No, no, please. Sehemu ya sala naomba iendelee kuwepo na tujitahidi zile sala za kawaida zile retreat, tuwe tunakwenda jamani, muhimu sana. Usitafute vifigiso. Kuna kwa na retreat kuna hongereni na karibuni masista retreat. Safi sana. Muhimu, muhimu sana maisha hayo ya sala na tafakuri, tafakari. Isipite siku hujaenda mahali ukajifungia hata bila msalaba tu, ukatafakari, ukaongea na Yesu. Si ndio bwana yako? Sasa bwana yako unakaa siku nzima, siku mbili tatu hujaongea, wewe hivi mama. Ongea na bwana yako hapo. Tumeelewana? Sala tafakari ya mtu binafsi, naomba tusisahau. Hebu twende kwa mtakatifu wetu Gemma ambaye ndio msimamizi wa shirika letu na ambaye roho yake tunaifuata. Mmefundisha kutosha, sio? Maisha Mtakatifu Gemma. Matatizo aliyopata akiwa na miaka 2.5 mama anafariki. No, sorry. Akiwa na miaka 2.5 anapata TB, alipata ugonjwa kifua kikuu. Akiwa na miaka 7 nadhani mama anafariki. Akiwa na miaka 18 baba anafariki. Anajitahidi kuishi maisha ya kiroho, anaomba kuingia utawani, Wa kanisa linamkataa. Anaendelea kusali tu. Anapata yale madonda. Nani alikuwa? Mke wa pili wa baba yake anamwambia wewe unajifanya. Kwanza unatoboka vidole, unatoboka msumari wa vidole. Huna lolote wewe. Mdogo wake anampiga vita. Anakuja kanisani huku hawampokei, hawamsikilizi. Akawa matatizo kulia. Lakini alisimama ngangari mpaka akawa mtakatifu. Na leo ni mtakatifu mkubwa. Dunia yote inamtambua. Dada yetu huyo. Nataka kusema nini? Ninyi nanyi masista, mjue kwamba mateso na matatizo ni sehemu ya maisha yenu. Hilo muhimu sana. Wakati mwingine nadhani huwa najiuliza, wakati mwingine watu tunajisahau vipi? Tunapata shida, wakati mwingine tunalalamika sana. Lakini mwisho wa siku ndio sehemu ya utakatifu, ndio ile ya msalabani, ile ya kuwa kwenda hatua ya pili ya kukaribiana zaidi na Kristo. Ndio ile. Ndio hiyo. Mahangaiko hayo, mateso ya maisha na hata ukavu wa kiroho wakati mwingine itakuja. Jana nilikuwa nawaeleza juu ya the dark night of the soul, inakuja pia, tunahangaika, unasema napenda wapi? Ipo, zipo. Lakini niombe sana, wewe kama ni sister usiwe sababu ya changamoto za mwenzako. Naongea na wote sasa. Jitahidi kabisa usiwe sababu ya changamoto za mwenzako, naomba sana. Badala yake uwe solution au uwe jibu la matatizo ya mwenzako. Sitaji kwenda ndani zaidi, lakini kila mtu nadhani anasikia na anaelewa. Tushikane na tusaidiane zaidi kama jamii, kama familia ya kwanza ile ya Wakristo walisaidiana sana na sio wao kuwa sababu ya tatizo. Nakumbuka kuna sister mmoja aliondoka si zamani sana, alikaa muda mfupi sana shirikani na nilipokea nadhiri zake hapa hapa. Lakini siku ya kuondoka kwanza nikamuuliza unaondoka sababu gani, akataka kuniambia baadaye, nikamweleza akaniambia. Ndio maana nasema jamani, tusaidiane, tusio sababu ya wengine kuhangaika. Tumalize sasa. Si inatosha kwa leo? Nachowaombea masista, naomba mnavyofanania kwa nje mjitahidi kuwa hivyo ndani. Unanielewa? Siku moja nilikuwa na pipi nzuri kweli. Nilipata mtalii mmoja aliniletea, zilikuwa na karatasi ndani kama kwa nje kama dhahabu hivi na michoro mizuri. Nikaziweka kabatini zile pipi, nikawa nawagawia watoto wanapokuja, acha kubanga hawakunisalimia. And then zikabaki chache, nikazisahau. Baada ya muda hivi watoto wakaja, nikakumbuka, oh, nina akiba ya pipi. Nikaenda kabatini kule, nikazikuta zipo zinang'aa kama kawaida. Nikachukua hivi, nashika hivi, kikabonyea. Nikajiuliza sasa pipi imeenda. Karatasi bado nzuri inang'aa kweli ndani hamna kitu. Kumbe sisimizi wamekuja wakala bwana. Sisimizi wakora hao. Wakaniachia. Lakini nakwambia ilipoenda inang'aa kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa amenipata hapo. Naomba mng'ae nje na ndani. Naomba mjitahidi kabisa kumtangaza Kristo kwa kila hali. Naomba sana. Naomba mgazane kabisa kulitangaza shirika letu Mtakatifu Gemma. Maana yake nini? Halijawahi kutokea kwa Masista Gemma hapa, lakini iliwahi kutokea kwa mapadri fulani hivi. Yeye anapelekewa seminaristi akae nao kama hapa. Yeye anawaambia wa seminaristi, nyie mna akili nzuri, mnafuata nini hapa? Upadri haufai kabisa, nendeni nyumbani. Lakini yeye bado yuko kanisani, anawaambia wenzake haufai. Unamshangaa huyu vipi jana? Lipendeni shirika, mlitangaze shirika. Umeelewana? Kazana kabisa. Semeni mazuri ya shirika. Hata kama kuna shida hapa na pale yetu ndani, tusaishana tu.
Sio kila mtu ajue, si ndio? Na wazazi wameshawatoa jumla. Sasa unakwenda kuwaeleza eleza nini tena? Si wamekuja mwakabidhi hapa. Yetu huko ndani, baki huko ndani. Mwisho wa siku nawaambieni kila la heri, baraka tele, muendelee kuishi wito wenu, na sisi wengine wote tuahidi kuwasindikiza hawa katika maisha yao mapya. Tumsifu Yesu Kristo.